Nakumbuka equation ya heaven.
M squared over C is equal to
Tunasemaga
M squared.
M squared over C is equals to H squared.
Over C. H squared.
Hiyo ndio formula, hiyo ndio hesabu itafanywa kwa gate. Na tayari tunaifanyia hapa dunia. M squared ni maana yake
Matano.
unatoka maternity,
Enda mochari.
Kutoka maternity mpaka mortuary. Sijui ama ndio inaandikwa. Kwa hivyo maisha yetu unatoka tumbo na unaelekea tumbo ile ingine kifo. Lakini hizi mbili utazichagua kulingana na your choice. Wewe ndio utaamua. Kwa hivyo maisha yetu ni kutoka maternity utamalizia moja, lakini kuna uchaguzi utafanya, na hiyo uchaguzi itakuelekeza kwa H squared. H squared is equals to either hell or heaven. Tuko pamoja? Na hapa ndio Mama Maria anaingilia zaidi, sababu sasa yeye atatusaidia kuchagua heaven. Because even your choice, you need something to push you. Hata wewe kukuja leo kuna kitu imekusukuma. Hiyo ndio tunaita neema. Kuna kane, there is your free will, lakini kuna kitu ina you, how you don't feel it, lakini hataki kuviolate your freedom, lakini always atakusukuma. Alafu unafanya uamuzi, leo nitaenda sherehe yetu. There was another choice, isn't it? So hiyo ndio tunaita neema. Na ukicooperate na hiyo neema, ndio sasa tunaishi maisha ya grace. Na hapo ndio Mama Maria anaingilia. Hapo ndio anatuguide. Hapo ndio anatudetach. Anasema leo ni siku ya Mungu, sacrifice for God, and tomorrow do the other part. So Mama Maria anaingilia hapo. Wakati ni mgonjwa na umefika mwisho, anatupa kitulizo. Saa zingine tunaona Mungu umetuachilia, anasema ajisije, kama ningekuachilia ungeisha zamani. Anaenda akituliza, sababu hataki hata mtu mmoja apotee. Tumuulize Mama Maria, nyota ya bahari, aweze kuwa mwombezi wetu, aweze kutuelekeza katika utimilifu huo. Utimilifu upi? Ambapo tutamuona Mungu uso kwa uso. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Nikimalizia, sababu leo ni siku ya Purgatory, tajiri na Lazaro.